Viongozi wote wale tunao watukufu mchana wa leo, Father wetu ambaye ameongoza misa ya leo, Wakristo wote wa Katoliki, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kalenda ya Wakristo leo ni siku kubwa, sababu ndio siku tuliletewa Roho Mtakatifu ambaye ndiye anatuweka bidii hata kuongea ile mtu hawezi kuongea kwa sababu ya uoga. Na yangu ni machache tu, naitwa Kirima, kwetu ni huko Meru pande ya Central Imenti. Pale tulishikilia Kibaki miaka nenda miaka rudi. Yule Kibaki wenu alikuwa rais wa nchi hii mpaka wakati ukafika akawa rais wa nchi hii. Wameru walifanya mzuri au hawakufanya mzuri? Na hata wakati huu niko mbele yenu, nasimama kumwambia hata Rigathi Gachagua tutamshikilia kama vile tulishikilia Kibaki. Na Meru iko namna hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, ukisikia watu wameenda Limuru, Meru ikuenda. Limuru ya kwanza ile tuliweka tukiongozwa na Njenga Karume ili tuchague Kibaki, mimi Kirima niliongoza Meru na tukaenda. Limuru ya pili tuchague Uhuru Kenyatta, Kirima alikuwa. Hii ya mwisho hii unaona sikuwa ni kwa sababu tuko na serikali ya William Ruto ikiongozwa na William Ruto na Rigathi Gachagua. Kama tuko na serikali tunaenda Limuru kufanya nini tena? Kwa hivyo ndugu zangu, nikimalizia yangu ni machache na nimesema, lakini namuaga kwa kusema tushikilie our deputy president. Mchunge tusigawanywe na magazeti kama vile Ruto waligawanywa na Uhuru na magazeti, wengine wetu wakaitwa tangatanga. Hiyo vita ikaanza na ikashika. Saa hii magazeti imeanza ili kuleta tofauti kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua, our deputy president. Usiachilie hiyo mambo ya magazeti ishike moto, ama kama kuna vijana wengine wako hapo ndani wanajaribu kuweka moto hapo katikati. Tumeona mengi, wewe ukiwa ndani na unajua vile tuliteseka, hatutaki kuteseka tena. Kura tulipiga moja ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo wakati huu hatuwezi kimbia tena, serikali ni yetu. Ya Ruto 10, ya Gachagua ngapi? Achweni na Mungu na Bwana mbariki.
Thank you, thank you. Mukoji, Mukoji, Mukoji from Manyatta. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa rafiki yangu Mheshimiwa Kieni, Mheshimiwa Deputy President wa Republic of Kenya, all protocols observed kwa sababu ya muda.